Shukran sana. Wasiwasi mtazamaji, tunaarifiwa kwamba ule wa kutoaminiana sasa ndio unatishia kusambaratisha zile juhudi mpya za kuufufua muungano wa G7. Inaaminika kwamba mvua tayari imeanza kunyeshea muungano wa G7 hasa baada ya ule mkutano wa siri kati ya Waziri Mkuu Raila Odinga na mbunge wa Eldoret ya Kaskazini William Ruto. Naye naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta ambaye ni mmoja wa vinara watatu wa G7 anasemekana anakoseshwa usingizi na uwezekano wa Ruto kufanya kazi tena na Waziri Mkuu Raila Odinga. Lakini kwa upande wake Ruto anasemekana amejiondolea lawama akidai mkutano kati yake na Raila Odinga ulipangwa na mfanyi biashara Joshua Kulei.
Wiki nzima sasa, lakini bado mkutano huu wa siri kati ya waziri mkuu na mbunge wa Eldoret Kaskazini unaibua mawimbi katika nyanja ya kisiasa. Muungano wa G7 ndio mlilizi mpya. Duru zinatuarifu kuwa tangu Raila na Ruto kukutana, usuhuba mpya katika muungano wa G7 unayumbayumba. Mkutano uliopangwa kufanyika jana kumaliza mikwaruzano hiyo ulikosa kufanyika katika kile wandani wanasema ni kutoaminiana. Kambi ya Uhuru Kenyatta ambayo kwa wiki kadhaa sasa imepigwa jeki na kuhamahama kwa wabunge, sasa ina shakashaka na William Ruto kwa kuonekana anamkurubia sana waziri mkuu Raila Odinga ambaye anachukuliwa kuwa ndiye kizingiti cha Kenyatta kumrithi Mwai Kibaki. Ni shaka hii ndio inasemekana imewabumburusha wandani wa Ruto kujaribu kuokoa jahazi la G7 lisizame.
William Ruto, Uhuru Kenyatta ni kama mate kwa meno, hawawachani.
Taarifa za kuaminika zinasema upande wa Kenyatta ulipotafuta majibu ya mbivu na mbichi yaliyojiri kati ya Ruto na Raila, kinara huyu wa URP alimuelezea Uhuru Kenyatta kwamba mkutano wake na Raila ulipangwa na si yeye bali waziri mkuu na mfanyabiashara maarufu Joshua Kulei, na yeye alinaswa tu katikati, huku akisisitiza kuwa bado yungangari kuimarisha G7.
Happened to come across the Prime Minister tell him William Ruto is looking for him. I want him to come and support this movement.
I want to propose to these three men, William Ruto, Mudavadi, and Raila Odinga. Come together, form a coalition, or collapse your parties and create another party.
Vita baridi kati ya Ruto na Uhuru vilianza tangu ule uzinduzi wa TNA, ambapo Ruto na wandani wake walijihisi kutengwa pale Eugene Wamalwa alipopewa kipaumbele. Unga ulizidi maji pale TNA iliposimamisha mgombeaji wa udiwani huko Eldoret Kaskazini ambaye alishinda, licha ya kwamba URP ilimuondoa mgombeaji wake wa uchaguzi mdogo huko Kajiado Kaskazini. Historia inasema Kenya hupata muungano unaotoa ushindi miezi mitatu tu kabla ya uchaguzi mkuu. Hivyo purukushani na mikutano hii ya siri ndio mwanzo, mkoko unaalika maua. Munira Muhammad, KTN Leo.